Kabla ya salamu na ujumbe mzito sana kwako. Hivi unajua kwamba kupata dalili za tumbo kujaa gesi, tumbo kuunguruma, kukosa au kupata choo kigumu ama kupata choo kinachokatika katika kama cha mbuzi ni moja ya dalili hatari sana katika afya yako. Na hata wakati mwingine ukifanyia vipimo ni ngumu sana kujua tatizo lako hasa ni nini. Sasa wacha nikujuze. Kwa ambaye anasumbuliwa au unasumbuliwa na dalili hizi na nyinginezo za hatari kama kuvimba miguu na ukitomasa miguu hiyo linabaki shimo kama ndizi mbivu, wasiliana na Fathergate Clinic. Ni wataalamu wa tiba asili na mimea. Unaweza ukawapigia kwa nambari hapo unazoziona hizo chini, au vile vile unaweza kufika Mbezi Beach Africana. Ukifika hapo wewe chukua usafiri wa bodaboda, bajaji, hata gari ukiamua. Ulizia kwa Fathergate Clinic ni wapi na utaelekezwa na utakutana na Dr. Fadhil Emil. Ni rahisi sana mtu wangu, haihitaji gharama sana kama ulivyowahi kutumia hizo gharama. Habari yako Swaiba, mimi naitwa Ngalima and now mimi nimekuletea bonge la info. Hivi uliwahi kuwaza kwamba siku moja utakuwa bilionea? Sasa Tanzania ikishirikiana na sekta ya Wizara ya Madini nchini Tanzania imetangaza bilionea mpya kabisa. Huyu jamaa anafahamika kwa jina la bilionea, tunampa hadhi kabisa bilionea, yani hadhi ya ubilionea. Anaitwa bilionea Gabriel Sendeu Laizer. Huyu bwana mkubwa anatokea katika mji wa Longido huko Mandarara. Sasa unaambiwaje? Sasa hivi nchi ya Tanzania ikishirikiana na wizara hiyo ya madini, sekta ya madini, imetangaza mabilionea takribani wawili mpaka sasa kwa mwaka huu, na hii imefanya mabilionea wazidi kuzuka nchini Tanzania. Sasa kwa taarifa fupi zaidi kwamba jiji la Arusha jana mapema kabisa lilitangaza bilionea mpya aliyekuwa anafahamika kwa jina la Gabriel Sendeu Laizer. Sekta hiyo ya madini nchini Tanzania inazidi kupata mabilionea wengi zaidi. Ukiachana mabilionea hao, kuna mamilionea wengi sana katika jiji la Arusha na ambao wanaishi kifahari zaidi, na jiji hilo huenda likawa ndiyo jiji la kwanza, kama si la kwanza basi la pili, kuwa na matajiri wengi ambao wanatoka katika sekta ya madini. Je, utajiri wake bwana Gabriel Sendeu umetokanaje? Bilionea huyu baada ya kuchimba na kupata madini takriban tani 5 za madini aina ya rubi. Madini hayo yana thamani zaidi ya bilioni 1.7. Ni kiasi kikubwa sana cha pesa. Hivi nikuulize tu, labda kwa sasa hivi wewe ukipata bilioni 1.7 utalifanyia nini? Ni comment hapo chini, then mimi huenda nikasoma au nikakusoma kwa mara nyingine inayokuja. Sasa bwana Laizer alichimba madini hayo katika machimbo yaliyopo Mandarara huko Longido jijini Arusha miezi michache iliyopita. Wizara hiyo ya sekta ya madini nchini Tanzania, hususan katika jiji la Arusha, walitangaza bilionea aliyefahamika kwa jina la Saniniu Laizer. Hakika alitamba sana, kwani aliuza zaidi ya madini kwa utajiri zaidi ya bilioni 4 na ushehe huko. Ni pesa nyingi zaidi, na huyu ni bilionea wa pili sasa kwa mwaka huu kutangazwa katika sekta hizo za madini. Sasa ukiachana na Mo, ukiachana na bwana Laizer wa mwanzo, huyu ni Laizer wa pili mwenye pesa zaidi. Mimi swali ninalojiuliza, kwa nini kina Laizer wawe na pesa kiasi hiki na madini wachimbe wao tu, na migodi hiyo kwa nini wanaimiliki wao tu? Watu wengi sana wamemsikia jana huyu jamaa akiwa ameonesha hayo madini tani 7 za rubi ambazo ataziuza kwa bilioni 1.7. Hayo ni mambo yanayojili hapa nchini Tanzania na mabilionea wanazidi kuongezeka, na hii hali imepelekea vijana wengi sana kujiingiza katika sekta za madini, hususan katika jiji la Arusha. Vijana wengi sana wameacha kazi za kawaida na wamejiingiza katika sekta za madini. Yote ni kusaka umilionea na ubilionea ili kuishi maisha wanayoyataka wao. Sasa bilionea wa pili ni huyo anaitwa Sendeu Laizer, kawa bilionea wa pili kwa mwaka huu kutangazwa. Unahisi ni nani hasa atakayekuja kutangazwa watatu kwa ubilionea? Hii ni info tu ambayo mimi nimekupatia. Natamani sana na mimi ningekuwa mmoja wa kina Laizer, hivyo napenda nijiite Ngalima Laizer. Mimi nimemaliza kihivyo ndugu yangu, na hiyo ni info kutokea huko jijini Arusha.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, Muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.